William Okedi ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya kupambana na dawa za kulevya alikamatwa katika afisi yake kwenye jumba la NSSF kabla ya kufikishwa katika makao makuu ya tume hiyo ambapo alihojiwa kuhusiana na visa vya ufisadi katika halmashauri hiyo. Okedi alikosa kufika mbele ya tume ya ufisadi wiki jana hata baada ya mahakama kutoa agizo hilo. Mkurugenzi mkuu huyo pamoja na maafisa wengine watano wanapaswa kujibu mashtaka mbele ya tume hiyo tarehe 17 mwezi huu. Naye raia wa Uingereza ambaye anayekabiliwa na mashtaka kuingiza dawa za kulevya aina ya cocaine yenye thamani ya shilingi milioni 598 ataendelea kuzuiliwa kizimbani baada ya mahakama kuu kutoa maagizo ya kuendelea kuzuiliwa kwa raia huyo Alexander Jack na Mkenya aliyehusika naye Roy Mwanthi. Wawili hao wanatuhumiwa kwa sakata ya dawa za kulevya zilizonaswa katika bandari ya Mombasa wiki mbili zilizopita. Awali wawili hao walikuwa wameachiliwa kwa thamani, lakini uamuzi huo ulibadilishwa baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko kutoa ombi kwa jaji wa mahakama kuu Luka Kimaru kuwa wawili hao kuendelea kuzuiliwa kwa dhamana hiyo itawapa fursa ya kutoroka. Na hatimaye mwanamke mmoja mtalii mwenye asili ya Kichina aliuawa kwa kudungwa kisu katika hoteli ya Keekorok eneo la Masai Mara na raia mwenzake baada ya mabishano kwa sababu ya nafasi ya mahala pa chakula cha mchana. Mumewe mwenda zake anauguza majeraha katika hospitali ya Nairobi Hospital, huku mshukiwa akifikishwa katika mahakama ya Narok ambapo atazuiwa kwa siku 10 hadi pale uchunguzi utakamilika. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.